Muislamu kabisa, umeiona ni haki bila kulazimishwa. Wala utatamka maneno mawili tu, na maneno haya ameyafundisha Yesu katika kitabu cha Yohana 17:3 kwa mtu ambaye anataka uzima wa milele.
17:3.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haya ni maneno ya Yesu, anawafundisha watu kujua uzima wa milele. Kwa hivyo hapa utamkubali Yesu kwamba ni mtume wa Mungu na utamkubali Mungu kwamba ni mmoja.
Yeah. Eh. Na sawa nenu
Sawa? Na utamkubali Muhammad kwamba ni mtume wa Mungu, na mtume wa Mungu huyu pia alitabiriwa ndani ya vitabu vilivyotangulia.
ngoka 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 untembelea waya.
Sawa?
Eh, sawa.
Inua kidole cha shahada juu hivi.
Haya. Sawa.
Sema bismi lahi arrahmani
Eh. Nani tawa? Haya.
arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah
Illallah
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammad
Nakiri kwa moyo, yani hao maneno niliyozungumza maana yake ni sawa.
Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na vitabu vyote vinne na viamini,
nakiri kwa moyo, kubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo, kubali kwa ulimi kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa mtume wa Mwenyezi Mungu. Vitabu vyote
Taurati, Zaburi na Injili,
Torati, Zaburi na Injili,
na manabii wote wa Mungu na waamini.
na manabii wote wa Mungu na waamini.
Basi kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Hivyo tayari ushakuwa Muislamu. Iliyobakia mwalimu yuko hapa atakufundisha Uislamu ni vipi, ukae vipi, uswali vipi, ufanye vipi ibada, utajua Uislamu in and out, na Mungu akijalia na wewe utakuja ushike mic ufundishe watu imani. Sawa? Ulikuwa unaitwa Dennis. Aiwa, sasa kuna jina gani ambalo katika majina ya Uislamu ulipoliona ulilipenda? Ndio.
Kuna Yusuf, kuna
Umependa lipi katika haya? Kuna Yusuf, kuna Abdallah.
Abdalla iko sawa.
Shukran, barakallahu fik.
Inshallah, Allahu akbar.
Unajua maana ya Abdallah? Maana ya Abdallah ni mja wa Mungu.
Umechagua jina kubwa sana.
Jina kubwa sana. Sawa? Shukran, Mungu akujaze khair inshallah, kuwa pamoja na sisi. Sisi sasa ni ndugu zako katika imani na ubinadamu. Tunafahamiana?
unaitwa nani? Yeah.